Mazungumzo ya kitaifa kuhusu rasimu ya sera na mswada wa jamii ndogo na za walio wachache katika eneo la mashariki ya Kenya. Mazungumzo hayo yamefanyika katika kaunti ndogo ya Kibwezi katika kaunti ya Makueni, ambapo jamii ya Angulia ni miongoni mwa washiriki wakuu wanaotafuta kutambuliwa rasmi kama mojawapo ya makabila nchini. Mwandishi wetu Philip Ngumo na taarifa hii kwa kina.
Mjadala wa walio wachache nchini unaendelea kushika kasi.
Kwa jamii zilizotengwa, kwamba hakuna representation, hatuna uwakilishi.
Katika kaunti ndogo ya Kibwezi, kaunti ya Makueni, jamii mbalimbali, viongozi wa serikali na makundi ya kutetea haki za binadamu yamekusanyika kwa mashauriano ya eneo la Mashariki kuhusu rasimu ya sera na mswada wa kitaifa wa jamii za walio wachache.
And we have ensured there was adequate forum, there was adequate preparedness, and there were submissions. Under the unit, we have also had the leadership of all this county. That also made us easy to understand that we have circulated on time. In a nutshell, the diversity is big. Every county is unique, and with those time, we are able to capture their views, and we have also given them written submissions to put if there is any omission, either by the literature on the policy or by the numbers that we are trying to suggest.
Mashauriano haya yananuia kushughulikia changamoto za kutengwa kihistoria na kuhimiza usawa, ujumuishaji wa maendeleo endelevu miongoni mwa jamii zote nchini.
And we are really appreciative that this government has recognized us. What about the next government? So we are now requesting that instead of using the word government, we use the word state, because state is captured in the constitution. And the state is a living, and it is a living being, entity, so to speak. So that is why we felt the need to use the word state as opposed to government.
There is no embarrassment in associating with your culture, even if it is backward, even if it is barbaric, even if it is uncultured. That is what defines you. I am proud to be a Mongolia.
Miongoni mwa washirika wakuu ni jamii ya Angulia ambayo inataka kutambuliwa rasmi kama mojawapo ya makabila nchini. Jamii hii inayopatikana zaidi Kibwezi, Kambo na Mtito Andei imekuwa ikikabiliwa na changamoto za umiliki wa ardhi na ukosefu wa uwakilishi wa kutosha.
Niko na watoto 13. 13, watano ni vijana na nane niko na wasichana. Na ukweli hapa kuna mahali naweza nikasema mtoto apate haki yake. Sasa haki yake atapata wapi hapa?
Sisi tunaona tumesaulika tukiwa huku, hatuna mtetezi wa kututetea mpaka tupate haki yetu. Sasa tunashukuru serikali kwa vile imeleta hayo mambo, ni tushughulikie. Sisi kitushughulikia hatutakuwa mzigo kwa serikali, na tutashukuru kwa sababu sisi hatutasumbua rais ati atupatie chakula. Kila mtu atahangaika na kuingilia kwa shamba yake, atafute vile ataanza maisha yake.
Mashauriano haya ni sehemu ya mchakato wa kitaifa kukusanya maoni kutoka jamii zote, hasa zile za wachache ambao wanahisi wanatengwa, ili kuhakikisha sera mpya inawakilisha sauti ya kila Mkenya.
Ni muhimu sana kwamba wenzetu wa Kamba, wenzetu tu hapa hapa Kibwezi na Kikumbulyu waje kuelewa kwamba Angulia ni watu ambaye wako marginalized, na hizi vitu ambaye tunaomba hapa, hizi vitu ambaye tunaitisha, ni muhimu sana waelewe kwamba hivi vitu ambaye tunaitisha tukipewa, hao hakuna kitu wanakosa. Mungulia akipatiwa kazi jeshi, hakuna kazi ya Mkamba ilipunguzwa. Kwa hivyo sisi tunajipigania, tunaomba sana kwamba wawe na sisi, watu support, lakini tafadhali wasitushikilie na wasituvute nyuma.
Nikiripotia TV47 kutoka Kibwezi, kaunti ya Makueni, mimi ni Philip Ngumu.
Asante sana Philip Ngumo kwa taarifa hiyo. Walimu.